Karibu tena mtazamaji. Na wadau katika sekta ya utalii kutoka eneo la Afrika Mashariki wamewahakikishia watalii kuhusu usalama wao licha ya chaguzi kuu za mwezi huu nchini Tanzania na mwezi Januari mwaka ujao nchini Uganda, huku wakijaribu kukuza utalii wa kanda hii.
Wakizungumza pembezoni mwa kongamano la nne la kitalii na maonyesho eneo la Pwani baina ya Kenya na Uganda huko Malindi, kaunti ya Kilifi, wadau hao walitoa wito wa ushirikiano katika sekta hiyo huku mataifa hayo mawili yakishiriki michakato yao ya kidemokrasia.
Ripota wetu Abdiaziz Hashim ana maelezo zaidi.
Siku ya pili ya makala ya nne ya kongamano la kitalii na maonyesho eneo la pwani baina ya Kenya na Uganda huko Malindi, kaunti ya Kilifi, ilishuhudia zaidi ya wajumbe 500 ambao ni wahusika wakuu katika sekta ya utalii wakijadili jinsi mataifa hayo mawili yanaweza kutumia tamaduni zao kuimarisha ukuaji katika sekta hiyo.
My biggest takeaway has been the product knowledge that I've gotten about the Kenya coast.
A conference like this is definitely going to be very impactful with sort of like bringing these two countries together, not to compete, but to sort of complement each other.
Akizungumza pembezoni mwa kongamano hilo, afisa mkuu wa ubalozi wa Uganda huko Mombasa, Paul Mukumbia, aliwahakikishia watalii usalama wao katika eneo la Afrika Mashariki licha ya kuandaliwa kwa uchaguzi mkuu wa Tanzania mwezi huu na ule wa Uganda Januari mwaka ujao katika juhudi za kukuza utalii wa kikanda.
The campaigns started earlier this month, but we've not seen any scenes of insecurity or violence. We are having very peaceful campaigns. That is, up to now, it is at the presidential level. Very soon we shall be starting campaigns for the members of parliament. So there should be no fear at all. I think elections in Tanzania are this week. I have not seen people canceling their trips to Tanzania. So really, there should be no fear at all.
Haya yakijiri huku wadau wengine wakiwahakikishia wenyeji malipo yaliyosawazishwa katika kanda hii ili kuhakikisha usawa na uwezekano wa kuyamudu.
And we have a single rate for Uganda, for Kenya, for it is called East African rate. So it's not that a Kenyan will be charged more expensively, different from a Ugandan. It is all the same rate. So come and explore the Murchison Falls.
We are looking forward for your collaboration with your various offices and to market us with the products which you saw.
The participants called on the two governments of Uganda and Kenya to continue prioritizing and to develop pro-business policies and ensure sustainability through tourism funding, particularly for the youth.
Abdiaziz Hashim, Darubini.